Jambo kubwa la masikitiko, wafanyabiashara wetu wamepata hasara kubwa, lakini kwa sababu mmoja ya kwenye kibanda hapa alikuwa anachoma welding, nadhani moto ukatokea fault ya moto ukaanza kuungua, ndio tukapata tatizo hili. Tunawapa pole, lakini tunaendelea kuhangaika na kuzima moto huu. Ninaamini baada ya muda mfupi ujao tutakuwa tumemaliza kuzima moto huu, kwa sababu kazi ya kuzuia usiendelee imefanyika kazi kubwa sana.
Kwa majina yangu mimi naitwa Mohamed Saleh, ni mwenyekiti wa wajasiriamali manispaa na ni mwenyekiti wa wajasiriamali Posta eneo la tukio lilipotokea moto. Hatujaweza kujua, ila inasemekana ni kwamba kuna kijana alikuwa anachomelea drili kwenye banda lake, zile cheche zikarukia kwenye nguo, ikawa ndio chanzo cha moto, na zile cheche zikaingia banda la pili zikawa zimelipua moto, na uwezekano wa kuzima akawa hana, ndio ikawa shida ikaanzia pale. Kwa hiyo hasara iliyopatikana kwa haraka hatuwezi kuitambua, tunaweza tukaja tukaangalia kesho ndio tutajua hasara iliyopatikana ni ya kiasi gani na ni vipi tutasaidiwa, maana ni janga, tunatakiwa tuangaliwe na sisi wamachinga. Mikopo hapa tunayo, watu hapa hatujui tutaanza kesho na nini. Kwa hiyo ni jambo ambalo litafanyiwa ufumbuzi kwa kesho. Kwa sasa hivi hatuwezi kuongelea haraka hasara zilizopatikana.
Sisi tangu tufike hapa, kwanza tuliangalia, tuliassess tukio, tukaanza kuzima moto. Moto huu of course umeleta madhara makubwa, lakini cha msingi ambacho sisi tuliona tu contain kwanza moto ili usiweze kuleta madhara kwenye majengo ya hospitali na majengo ya TTCL, kwa sababu hapa kuna tenki kubwa la mafuta ambalo linatumika. Kwa hiyo tenki hilo lingewaka ingeleta madhara makubwa pia. Kwa hiyo tulichokifanya, tumecontain moto usiweze kuendelea upande wa pili, lakini pia upande mwingine wa kule tuliweza kuvunja, kugawanyisha, yani usiendelee upande wa pili, vibanda vilivyokuwa vinawaka viwake vya humu katikati, lakini usilete madhara mengine kwa upande mwingine. Changamoto iliyoko kubwa niliyoiona hapa ni miundombinu kiukweli, yani sehemu access, tunasema access route, sehemu ya kupita. Kwa mfano upande ule wa pili huwezi ukapita ukapitisha gari, umeona? Kwa hiyo gari limeweza kusimama kule, kurani hozi kwa upande mwingine inakuwa ni shida. Changamoto hiyo ilikuwa ni kubwa kwa upande huu. Kwa upande wa kuchukua maji, sisi tukileta maji tunazima immediately, lakini maji yanapoisha lazima ukachukue maji. Sehemu ambayo tunachukulia maji ni kule VETA. Kwa hiyo distance ya kutoka hapa mpaka kule, moto ukiwa unaendelea, lazima moto uendelee kuwaka. Ndio maana unakuta raia wanaona kama labda mmechelewa au mnafanya masiara, lakini si kwamba sisi tunapenda kwamba moto uendelee kuwaka.